Benki ya Maendeleo ya Kilimo imeandaa mafunzo kwa wakulima wadogo wadogo wa zao la mchikichi mkoani Kigoma. Lengo kuu ilikuwa ikiwa ni kuwajengea uwezo kwenye maeneo hayo ambayo nimetaja, kwa maana ya elimu ya fedha, usimamizi wa mikopo, elimu ya biashara, lakini vile vile namna ya kufuata kanuni bora za uzalishaji.
Nimefanya kazi na Benki ya Maendeleo ya Kilimo toka nilipoingia Kigoma, kwa sababu ndiyo benki ambayo kwa sehemu kubwa ilipewa jukumu la kuhakikisha kwamba vyama vyote ambavyo vinazalisha mchikichi vinapata mikopo kutoka katika benki hiyo. Kwa hiyo nimekuwa na mahusiano mazuri na benki hii, tumeshirikiana katika toka hatua za mwanzo mpaka hapa tulipofikia sasa hivi. Wanachama wa vyama vya ushirika wa mchikichi wanaenda kupata mikopo ambayo tayari wameshasainisha mikataba na baadhi ya vyama tayari pesa imeshaingia katika akaunti zao.
Kwa mafunzo haya tuliyoandaa wiki hii mkoani Kigoma, tumefanikiwa kuwafikia wakulima zaidi ya 300 ambao ni wawakilishi kutoka kwenye vyama vya ushirika vyenye wanachama zaidi ya 1000 ambao wamewezeshwa au wameweza kupata mikopo kutoka Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuboresha mashamba yao ya mchikichi.
Ninapenda kuweka maoni yangu kwamba waendelee kuwashika wakulima, waendelee kuwaboresha wakulima, waendelee kuwapa na mafunzo zaidi na zaidi, kwa sababu unapoendelea kupata mafunzo unaendelea kujifunza hususan juu ya mikopo tunayopewa na hususan juu ya zao la kilimo cha mchikichi. Kwa kweli ninawapongeza sana kwa mafunzo waliotupatia, na yasiishie hapa, waendelee kutupatia mara kwa mara ili tuendelee kukua na kuendelea kutunza fedha tunazopatiwa kupitia benki hizo za kilimo kama wakulima wa michikichi.
Wakulima wenzangu, ninachowaambia, nawaambia kwamba tuendelee na kupata elimu zaidi ili tuweze kuwa na ufanikishaji mzuri. Kadhalika tupanue maeneo. Kama mtu alikuwa labda una heka moja, una heka mbili, basi inatakiwa tuzidishe zaidi kwa ajili ya kuweza kupata manufaa.
Wananchi wa mkoa wa Kigoma wote kwa ujumla, hususan hasa vijana, wajiunge na vyama vya ushirika kwenye kilimo hiki cha mchikichi. Malengo ya serikali ni kuwainua kiuchumi na kuwainua kimaisha, kwani ni zao ambalo lina mamlaka ya kumpa mtu uchumi zaidi.
Kupitia mafunzo mbalimbali ambayo yanaratibiwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo, tunaamini kwamba yataweza kuleta mapinduzi kwenye kilimo, kwa sababu kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tunaamini katika kumwezesha mkulima kwa kumpatia mtaji, lakini vile vile kumpatia elimu au maarifa kuanzia kwenye uzalishaji na namna ya kuweza kutumia mkopo ule vizuri. Tunaamini kwamba vitu hivyo vyote vikienda kwa pamoja, basi tutaweza kuleta mapinduzi kwenye kilimo, kwa maana ya kwamba kumuinua mkulima kutoka kwenye kilimo cha kujikimu na kwenda kufanya kilimo cha kibiashara. Sisi kama Benki ya Maendeleo ya Kilimo tutaendelea kufanya kazi kwa karibu sana na wakulima, si wa mchikichi tu, lakini katika mnyororo wa thamani wa kilimo, lakini katika mazao mbalimbali tutaenda kushirikiana nao, tutaendelea kujengea uwezo, kwa sababu matamanio yetu ni kuona mkulima wa taifa hili anatoka kwenye kilimo cha kujikimu na kwenda kwenye kilimo cha kibiashara, ambapo pia ni lengo kuu la kuanzishwa kwa Benki ya Maendeleo ya Kilimo.